Huko nchini Kongo, vikosi vya waasi vya M23 vimeweza kuuteka mji mwingine leo asubuhi ya leo, ambapo vita mashambulizi makubwa yalikuwa ni makali katika mji huo karibia na Bukavu, ambapo kilichotokea ni kwamba inasadikika majeshi ya serikali yaliweza kurusha mabomu, ambapo M23 waliweza kujitokeza na kuweza kujibu mapigo, lakini mwisho wa siku vita hivyo viliishia kwa mji huo wa Nyamibiwe kuwa chini ya jeshi la waasi wa M23. Kwa upande mwingine ni kwamba jeshi ama vikosi vya nchi ya Malawi vimeamua kuondoa majeshi yake hapo nchini Kongo. Hii ikidaiwa kwamba ni baada ya tangazo la M23 la kuamua kusitisha vita. Lakini kinachoendelea ni kwamba watu nchini Malawi wameamua kushutumu serikali yao kwa kupeleka majeshi hapo nchini Kongo, na hivyo kwa hiyo serikali yake imeamua kuamrisha viongozi wa majeshi wa hapo nchini Kongo ambao wako chini ya Malawi kuweza kuondoa vikosi vyao na kuweza kuvirudisha nchini kwao huko Malawi. Hali kikweli ni tete, na hii jioni ya leo ni kwamba M23 wameweza kuitisha mkutano mkubwa ambapo maelfu ya wananchi wameweza kuonekana wakiitikia wito huu na kuja hapo mjini Goma, huku wakionyesha kuisapoti M23 tofauti na ilivyokuwa ikizaniwa kwa hapo awali, ambapo serikali ya Kongo imeonyesha udhaifu mkubwa baada ya wananchi kuonekana wengi wakianza kuisapoti na kuwaelewa M23 ama waasi wa M23 tofauti na ilivyokuwa wakisapoti kwa nchi yao ama taifa lao la Kongo. Mambo ni mazito kweli kweli hapo nchini Kongo.